Asante sana ndugu mtangazaji. Na tunashukuru pia kwa hii fursa tulioipata kama hifadhi ya Mpanga Kipengere kuwepo kwenye kituo kikubwa cha Dodoma TV na Dodoma Radio. Kifupi, hifadhi ya Mpanga Kipengere ni hifadhi ambayo ilianzishwa mwaka 2002 ikiwa na malengo mahususi ya kuhifadhi vyanzo vya maji na bioanuwai za wanyamapori na mimea. Na pia hifadhi hii inasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA, na inapatikana katika mikoa ya Njombe na Mbeya kwa asilimia kubwa. Na upekee wa hifadhi ya Mpanga Kipengere ni kwamba ni hifadhi ambayo pia ina wanyamapori, lakini vivutio vya kipekee ambavyo vinakuwa ndani ya hii hifadhi ya Mpanga Kipengere ni maporomoko ya maji na maua. Ndio.
Sawa sawa. Na bila shaka mtazamaji ambaye anatazama anaweza kuwa amepata angalau kwa kidogo kuhusu hifadhi hii. Lakini nikukumbushe, tuko moja kwa moja pia kupitia Dodoma FM Radio. Kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia 98.4 Dodoma FM, basi unaweza kuendelea kutuandikia maoni yako, lakini pia kwa wale ambao wanatazama kupitia Dodoma TV kwenye channel yako pendwa namba 113 kupitia Star Times, basi tuko hapo mubashara na karibu sana. Na tumeanzia hapo kufahamu hifadhi. Sasa tunaelekea katika siku ya maporomoko ya maji ambayo ni Juni 16. Tuko hapa leo kuzungumza na kufahamu umuhimu wa siku hii kwa sekta ya utalii ya Watanzania, na kutazama sasa hivi kuna masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Sasa labda tuanze pia kwa kulitazama hili. Tunapozungumzia siku ya maporomoko ya maji duniani, mtazamaji na msikilizaji tumfahamishe pia hii tunakuwa tunaizungumzia siku gani?
Asante. Siku ya maporomoko ya maji duniani au maanguko ya maji duniani ni huwa kila mwaka inasherekewa ama inaadhimishwa tarehe 16 Juni, lakini kwa kifupi kabisa tukisema maporomoko au maanguko ya maji, tafsiri ni kwamba ni ule mtiririko wa mto ambao unafika sehemu kunakuwa kama kuna mwamba mgumu, na huo mwamba maji yanakuwa yanadondoka kwa kimo fulani, inaweza kuwa kimo cha kuanzia mita 10, 20 au zaidi ya mita 100. Kwa hiyo kwenye ule mtiririko wa mto ukifika sehemu kuna maanguko kama hayo yenye kimo cha namna hiyo, ule mwamba ndio tunasema hayo ni maporomoko ya maji. Sasa kwa maana ya kwa nini tunasherehekea hii siku ya maporomoko ya maji duniani au maanguko ya maji duniani ni kwamba ni kulenga kuendelea kuhamasisha ule uhifadhi wa mazingira, kwa sababu ili kuweza kuwepo na haya maporomoko ya maji ni lazima mazingira hayo yamehifadhiwa, kwa maana vile vyanzo vya maji, kwa sababu maji hayawezi kudondoka kwenye kimo ambacho nimekitaja bila vile vyanzo kuwa vimehifadhiwa vizuri. Kwa hiyo hii siku ni mahususi au inakuwa inatengwa mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhifadhi mazingira ili kuendelea kuwepo na haya maporomoko, lakini na ni mwisho wake mzuri ni kwamba tunachangia kwenye ile kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo lengo kubwa la kuwa na haya maporomoko ya maji ni kuhamasisha watu wahifadhi mazingira. Tunaamini tukiwa na maporomoko ya maji ni mazingira yamehifadhiwa vizuri, na mazingira yakihifadhiwa vizuri ndio tunapata zile faida nyingine ambazo kama mvua, hali ya hewa inakuwa nzuri na mambo mengine kama hayo. Ndio.
Bwana Jamali, tuangalie hii siku tunaipa thamani kiasi gani hasa inapofika?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama Mpanga Kipengere, kwa kutambua umuhimu wa hii siku, kwa maana ya kwamba hifadhi ya Mpanga Kipengere ni moja ya maeneo ambayo yamebarikiwa kuwa na haya maporomoko ya maji, sisi tumeona tuipe umuhimu kama alivyosema mhifadhi hapa kwamba lengo kubwa kwanza ni tumetunza hayo maeneo, na kimsingi sisi tunayatumia kwa shughuli za utalii, kwa maana kama tunavyo hivi vivutio ambavyo amevitaja vya maporomoko ya maji kwenye hifadhi yetu, tumeipa umuhimu kuitangaza hii siku ili tuweze kusherehekea hii siku ya maporomoko ya maji, watu waweze kuja kutalii, na kwa maana ya utalii ni chanzo cha mapato, kwa maana tunapoitangaza hifadhi ya Mpanga Kipengere kama moja ya maeneo ambayo yana vivutio vizuri hivi vya maporomoko ya maji, tunapata fursa ya wageni kututembelea, then serikali ikapata mapato kupitia fursa hiyo ya maporomoko, watu kuja kujionea maporomoko ya maji ambayo yanapatikana kwenye eneo hili.
Sawa. Haya maporomoko mara kadhaa watu wamekuwa tukiyaona tu kwenye TV na nini, lakini tunazungumzia labda maporomoko ambao kasi yake huwa ikoje katika, kwa mfano kwenye hifadhi yetu hii ya Mpanga Kipengere.
Maporomoko kama alivyokwisha kueleza, yako mengi, Yako zaidi ya 15 maporomoko ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere. Na kila poromoko lina upekee wake. Yapo maporomoko ambayo yanaporomoka moja kwa moja, kwa maana ya maji yanadondoka moja kwa moja kutoka juu yanapoanzia mpaka chini na kutengeneza mabwawa. Lakini yapo maporomoko ambayo yanatiririka kwa mfumo wa ngazi ngazi, kama moja ya maporomoko maarufu ambayo yapo pale ni Kimani Waterfalls, ambayo muonekano wake ni kwamba maanguko ya maji katika ile eneo, jiografia eneo limetengeneza kama ngazi. Kwa hiyo yale maji yanashuka katika mfumo wa ngazi. Kwa hiyo hayako na maji hayawi na kasi kubwa sana kulingana na kwamba yanatembea kwenye ngazi ngazi. Lakini pia yapo maporomoko mengine ambayo yanaporomoka kwa mfumo wa kama gorofa, yani yanakwenda katika floor ya kwanza yanadondoka, yanakwenda tena yanatembea katika mto yanadondoka. Kwa hiyo kulingana na msimu ambao unakuwepo, kwa mfano msimu wa mvua nyingi kidogo yanakuwa maji ni mengi, kasi inakuwa kubwa, lakini panapomalizika msimu wa mvua maji yake yanatiririka katika mfumo huu ambao nimeueleza, si mengi sana. Kwa hiyo yanaruhusu watu kuweza kuogelea kwenye hayo mabwawa ambayo yanatengenezwa, lakini pia katika maporomoko ya Kimani mtu anaweza kupanda na kutembea kwenye zile ngazi na kufurahia yale maanguko ya maji, kwamba tumezoea kwamba unaweza ukawa unaogelea kwenye bwawa, lakini kwenye maporomoko kwa mfano ya Kimani unaweza kukaa kwenye zile ngazi na maji yakawa yanakudondokea kutoka kwenye ngazi moja kwenda kwenye ngazi nyingine. Kwa hiyo kile ni kivutio kizuri sana kwa wageni wanaotutembelea eneo lile na wanafurahia ile hali ambayo wanaiona kwenye maeneo yale.
Haya maji yanayoporomoka yanatoka wapi kule juu?
Kwa sababu ya jiografia ya hifadhi ambayo ni milima, imetengeneza sehemu ambazo zinakuwa zina maanguko ya maji, kwa sababu labda ina chanzo, kwa sababu hifadhi hii ni kama ilivyoelezwa, kimsingi ilikuwa ni eneo lililoanzishwa mahususi kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo kuna vyanzo vingi sana vya maji, na kwa sababu iko katika uwanda wa juu inatengeneza ile mito inapotembea kuja uwanda wa chini, kuna sehemu ambazo kunakuwa kuna milima, ina maji yanateremka kwenye hizo milima. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambapo yanatengeneza hizo ngema yanakuwa yana maporomoko, kwamba kutoka kwenye eneo moja kushuka chini kunakuwa kwa sababu ni jiografia ya mlima, panakuwa na maanguko ya maji. Kwa hiyo kimsingi maji yote ambayo yanapatikana kwa maana ya vivutio vya maporomoko ya maji vinaanzia ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere, hayatoki nje ya hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Okay. Sawa, Bwana Jamal ametueleza vizuri sana kuhusu hilo na amesema pia imekuwa ikiongeza utalii na kimekuwa ni kivutio kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Lakini hebu tuangalie upande wa wananchi ambao wanazunguka maeneo haya, lakini hata wengine ambao wanatoka kwenye mikoa mingine nje ya Mbeya na Njombe ambako maporomoko haya ama hifadhi hii inapatikana pia, wanachangamkia vipi hasa fursa hii ya kutembelea ama kufanya utalii, wananchi wa maeneo hayo na wananchi wengine kutoka kwenye mikoa mingine?
Asante. Kwa hifadhi ya Mpanga Kipengere naweza nikasema ndio kwa Tanzania ndio hifadhi ambayo inapokea wageni wenyeji kwa maana ya local tourist au Watanzania kama mimi na wewe ndio wanaotutembelea zaidi kuliko hifadhi nyingine zote kwa maana ya nchi yetu. Na kikubwa kinachosababisha tupate wageni wengi vile ni kwamba eneo la Mpanga Kipengere ama hifadhi ya Mpanga Kipengere ni rahisi sana kufikika, yaani kwa maana ya barabara na vile vivutio ambavyo tunavyo kwa maana vya maporomoko na vinginevyo, kwa sababu kwa mfano kwa mtu anayetoka Iringa au anayetoka Mbeya, lango la utalii tunaita lango la Chafuko liko mita tu 700 kutoka barabara ya Dar Mbeya. Yaani ukishuka tu kwenye lami Dar Mbeya unakuta mpaka ufike kwenye lango ni mita 700. Na ukishafika kwenye lango kwenda kwenye vivutio vyetu, kuna vivutio vinavyoanza kilomita 4, kilomita 3, kilomita 13 na vivutio vingine pia na hivyo vivutio vyote vinafikika kwa maana ya zile miundombinu ya barabara ndani ya hifadhi imeboreshwa, kwa maana barabara ziko graded vizuri na ambako sehemu zenye vivuko kwa maana ya vivuko, madaraja yamejengwa vizuri na zile ile eneo ambalo sasa ndo kuna yale maporomoko yale maanguko ya maji yenyewe, pia tumejenga zile njia za watembea kwa watalii, zile tunaita trails, walking trails zipo ambazo ziko well developed. Kwa hiyo inakuwa ni hamasa kubwa kwa wageni wenyeji kuweza kututembelea. Kwa hiyo fursa inachangamkiwa kwa namna hiyo, lakini pia inakuwa ni fursa ya kiuchumi. Wale wenyeji kwa maana ya wale wenye kampuni za utalii, kwa maana wako labda wana base ni Mbeya au ni Njombe au ni Iringa au Arusha, unakuta pia ni sehemu ya kuingiza fursa kwa sisi kama Watanzania. Kwa hiyo unapokuwa wageni tunapozidi kuhamasisha kama tulivyo hapa kwamba wageni watutembelee, unakuta pia na Watanzania wenzetu wale ambao wamejikita kwenye sekta ya usafirishaji au sekta ya zile kampuni za utalii, inakuwa pia ni sehemu ya wao kujipatia kipato. Ndio.
Sawa sawa. Na pengine maporomoko haya mbali na fursa hizo za ambazo umezitaja hapo, Kitu gani cha tofauti ambacho kinapatikana kwenye hifadhi hii ya Mpanga Kipengere ambacho kama wanahifadhi wa Mpanga Kipengere wanajivunia?
Kwanza hapo hapo kwenye maporomoko, hilo eneo yani ukija kivutio cha maporomoko ya maji au waterfalls tu ndani ya Mpanga Kipengere ni package kubwa sana. Ukiachana tu na kuyaona yale maporomoko, kama alivyosema mhifadhi mwenzangu hapa, yale maporomoko yote yanatengeneza mabwawa asili ya kuogelea ambao mtu yoyote, kwa sababu yana kina cha tofauti tofauti, kwa mtu yoyote yule anaweza akaogelea. Lakini kwenye haya maporomoko pia kuna sehemu yanatengeneza tunaita sijui Kiswahili kizuri ni kipi, lakini kuna sehemu tunaita natural pond, yani tunaita kuna pond of love. Yani hiyo pond of love ni kwamba kuna sehemu tu ni mwamba kwenye haya maporomoko yanapokuwa yanatembea, kuna sehemu kama kuna chongwa mwamba hivi, yani mawe yenyewe yanachonga kama mwamba. Sasa pale huwa hilo eneo unaweza ukaingia wewe na yani wewe na mpenzi wako tu. Kwa pale yani inakuwa mkishaingia pale kama maji yanakuwa yanawazungusha kwa namna fulani. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa kuna mvuto, na wageni wetu pia wale ambao wanavishana pete kwa maana zile za uchumba na nini, wengi wanapenda kuja kuvishana pale kwa sababu wanakuwa ni hao wawili tu kwenye hilo eneo, wakisha maji kama yanakuwa yanawazungusha. Lakini pia kwenye haya maporomoko kuna sehemu pia unakaa panakuwa kama pako flat somehow. Ukikaa pale maji yanakuwa yanakusogeza taratibu, kama uko kwenye elevator sijui nini ile kwenye ukiwa kwenye gorofa ile elevator inakuwa inavyokupeleka taratibu, na kuna sehemu pia unaweza kukaa kwenye hayo maji unapelekwa taratibu. Kule mbele kuna mwamba, natural mwamba, yani umejitengeneza wenyewe. Kwa hiyo ukifika kule unakitwa taratibu, kwa hiyo yani hautaenda utaendelea au hautaenda kuangushwa sio na yale maji.
Utaenda kwa spidi labda ukaumia.
Kwa hiyo utapelekwa taratibu, utafika sehemu ile mwamba unakuzuia. Lakini kingine pia kwenye haya maporomoko, hususani kipindi ambacho ni cha kiangazi, volume ya maji inakuwa imepungua kama alivyosema mhifadhi hapa. Kuna sehemu mfano maporomoko ya Kimani, wageni wanalala pale, tunasema tunapata natural massage. Yaani unalala pale, maji yanakuwa yanakunani kwa juu. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile unafanyiwa massage kama hii massage ambayo tunakuwa tumeizoea. Kwa hiyo kwenye package ya haya maporomoko pia tuna vitu kama hivyo, kuna hiyo ya kuogelea na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Lakini tukiachana sasa na upande wa maporomoko ya maji, pia tuna vivutio vingine ndani ya hifadhi, kwa maana pia tuna spishi nyingi sana za maua, kwa maana ya natural occurring flowers, maua yale asili, ambayo tuna spishi zaidi ya 400, na unakuta hizi spishi zinakuwa spishi inayoongoza kwenye hilo eneo ni spishi ya maua aina ya chikanda. Tunaposema wingi au spishi hizo za maua, unakuta ni ukanda wa hifadhi labda umbali wa kilomita 30. Unakuta ile eneo halina miti, ni nyasi fupi kama ilivyo carpet tunavyoiona hii hapa. Unakuta ni maua peke yake yanakuwa na ni hills ndo fupi fupi, yani vilima vidogo vidogo vinakuwa vinainuka, vinakuwa vinatengeneza maua. Sasa huu msimu wa maua unaanza kila mwezi Novemba mpaka mwezi Aprili, Mei ya kila mwaka, yaani ule msimu wa mvua unavyoanza. Na ila peak au wakati ambao maua ni mengi kabisa ni mwezi Februari. Sasa ukitembelea hifadhi ya Mpanga Kipengere mwezi Februari utakuta hayo maua yalivyotoka, unakuta yamejichanganya, kuna meupe, kuna mekundu, kuna ya bluu, yako kwenye eneo moja. Kwa hiyo inakuwa ni moja ya kivutio ambacho pia kinavutia sana watalii wetu kuja kututembelea.
Lakini mnafanya nini watu wajue kama kuna haya mambo mazuri ya namna hii?
Asante. Sisi kama hifadhi ya Mpanga Kipengere, kwa kutambua uzuri wa vitu ambavyo vinapatikana ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere, kazi yetu kubwa ni kujitangaza, na kama hivi unavyoona tumekuja hapa. Lengo kubwa la msingi kabisa ni kuhakikisha Watanzania wenzetu na hata wageni kutoka nje ya nchi ambao wanatutizama wanaweza kuona, tunawaelezea zile fursa zinazopatikana ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere na uzuri wake. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kupitia fursa ya kujitangaza kwenye hizi media, wageni mbalimbali watapata kuona na kusikia kuhusu uzuri wa Mpanga Kipengere na uzuri kama alivyoeleza mhifadhi mwenzangu hapa. Eneo hili ni rafiki, linafikika wakati wote, na tunaendelea kuimarisha miundombinu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wageni wetu wanapofika kwenye maeneo hayo wanafurahia. Kwa kikubwa zaidi tumekuja kwa lengo la kujitangaza na kuwakaribisha sana wageni waweze kutembelea eneo la Mpanga Kipengere, waweze kufurahia mandhari nzuri inayopatikana kwenye eneo hilo.
Tumeona kumekuwa kuna uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali, kwenye hifadhi mbalimbali, uwekezaji ambao unaendelea kufanyika ikiwemo pia kwenye hifadhi hii ya Mpanga Kipengere. Tunaona unatosha kweli kuhakikisha tunaongeza thamani ya hifadhi yetu hii, lakini kuongeza watalii pia.
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama Mpanga Kipengere tumeanza kuwekeza, na uwekezaji ambao umefanyika sana sana Ni kujenga kambi za watalii, kwa maana wageni tunatarajia wanapokuja kwenye maeneo yetu wapate sehemu za kupumzika, lakini vile vile kuimarisha miundombinu ya barabara kuhakikisha sehemu yenyewe inafikika vizuri. Sambamba na hilo tumeweza kuwekeza kwenye upande wa sehemu za kulala, tumejenga bandas ambazo wageni wetu wanaotutembelea tunaendelea kuziimarisha. Nafikiri ndani ya muda mfupi zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kulala. Sasa kwamba zinatosha, niweze kusema bado tunakaribisha hizi zilizofanyika zimefanyika kwa maana ya serikali kuwekeza fedha kujenga hiyo miundombinu kama nilivyosema, kambi za utalii, maeneo ya picnic, lakini bandas kwa ajili ya kulala. Lakini kuna fursa ya kuwekeza kwa wadau mbalimbali kuwekeza kwenye hoteli, bandas. Kwa hiyo kupitia hii fursa ya kujitangaza, sisi tunaona kwamba tunataka tuwakaribishe watu mbalimbali, wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kwenye upande wa hoteli kwenye maeneo yetu haya, ili kuhakikisha kwamba kwa sababu utalii unakuwa, wageni wataongezeka. Kwa hiyo kama mtu anakuja kuwekeza kwa maana ya kuwekeza sehemu za malazi, tunaamini kwamba ni fursa nzuri kwake, na kama ilivyo kwamba tayari wageni wameshatembelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu, kuna sehemu ambazo kama hizi bado hawajaweza kuziexplore na kuziona uzuri wake. Kwa hiyo sisi kupitia fursa hii ya kujitangaza tunawakaribisha wadau mbalimbali waje kuwekeza kwa maana ya kwenye sehemu za malazi. Itakuwa ni jambo zuri sana ambalo litaongeza utalii na thamani katika eneo.
Na mazingira yenyewe mmeyawekaje kwa maana ya ili mazingira yawezeshi kwa hawa wawekezaji wengine wanaokuja?
Kwa maana ya sisi kwa maana ya mazingira wezeshi, kwanza ni kujenga miundombinu kwenye vile maeneo ambayo yana vivutio. Lakini sasa kwa maana ya tukishaboresha tunawaleta labda wadau, kwa maana yake watu ambao wanapenda kutembelea eneo lile na kuona fursa zilizopo, na maana yake ni kwamba huwezi kuwekeza sehemu ambayo hakuna miundombinu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tumeweza kukifanya kwa jitihada kubwa ni kuweka miundombinu, kwa sababu kuna maeneo mengine kama tulivyosema ni vyanzo vya maji, kuna mito, lazima tujenge madaraja kwa ajili ya kuweza kupita kuvifikia sehemu ambazo tunaamini zimetengwa mahususi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo mpaka sasa tumefanya hivyo.
Sawa, lakini dunia sasa inakabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na pengine hali hii ambayo inaendelea kujitokeza sasa hivi kwenye nchi ya mabadiliko ya tabia nchi, kuna namna inaathiri pia katika hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Asante ndugu mtangazaji. Mabadiliko ya tabia ya nchi ni janga la kidunia, na kiukweli kama Watanzania, kama sisi binadamu tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kuna kitu tunafanya ili kukabiliana na hiyo hali. Na kiukweli kama pia sisi wote hapa naona ni vijana, wazee wetu akiwemo muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, waliasisi vizuri tuwepo na haya maeneo ya hifadhi. Lakini waliasisi tuwepo na haya maeneo ya hifadhi, lengo walikuwa wanajua kwamba kizazi kinaongezeka. Kwa hiyo kizazi kama kinaongezeka kitahitaji kuwa na mahitaji makubwa hususani kwenye masuala yanayohusiana na faida ekolojia, kwa maana ya maji, mvua na vitu vinavyofanana na namna hiyo. Kwa hiyo kwa maana ya mabadiliko ya tabia nchi kama hifadhi ya Mpanga Kipengere, tunachojitahidi kufanya ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza ule ulinzi wa ile hifadhi ili kuhakikisha zile tamaduni au yale matukio ya kwenda kukata miti kwa ajili labda ya mbao, uchanaji ule wa miti kwa ajili ya mbao au kwa ajili ya uchomaji mkaa yanapungua ili kukabiliana na hii kasi. Lakini tukiachana na hilo, tunafanya pia uhamasishaji au utoaji elimu kwa jamii zinazotuzunguka kwa maana ya kuendelea kuhifadhi mazingira. Lakini hizo jamii pia tunashirikiana na mamlaka nyingine kama TFS kuhakikisha kila inapofika vile vipindi vya misimu ya mvua, tunaenda tunashirikiana na wenzetu hao kwa ajili ya kutoa miche kwa jamii zinazotuzunguka kupanda miti mbalimbali kwenye maeneo yao ya mashamba au makazi au kwenye vile vyanzo vya maji ambavyo vinakuwa viko kijijini, kwa sababu vyanzo vya maji sio kwamba tu viko ndani ya hifadhi, hata nje ya hifadhi pia vipo. Ndio.
Kuelekea sasa maadhimisho hayo Juni 16, maandalizi yakoje na tumejipangaje na tunakuja na vitu gani sasa katika maadhimisho ya mwaka huu?
Katika maadhimisho ya mwaka huu, kwanza sisi kama hifadhi ya Mpanga Kipengere Tuna kauli mbiu ambayo tunasema linda maanguko ya maji kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali. Lakini sasa kwa maana ya hii siku yenyewe kama ilivyo ni kwamba tulianza toka Juni 1, tulikuwa tunaendelea na zile hamasa za kutoa elimu kwa jamii kwenye vyombo vya habari mbalimbali ukanda wa kusini mwa Tanzania, na leo tuko ukanda wa kati wa nchi. Lakini tulikuwa tunafanya hivyo kuhamasisha watu, kukumbushana. Unajua hivi vitu tunakumbushana kila siku kwamba tuna wajibu wa kutunza mazingira, tuna wajibu wa kupanda miti, tuna wajibu wa kuhifadhi vyanzo vya maji, kwa sababu hivi vitu ni uhai, yani ndio vinavyotupa uhai. Bila haya maji kuwepo, mambo mengi hayawezi kuendelea, ya kiuchumi, ya kitabibu na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa kuelekea hii siku moja tulishaanza na uhamasishaji kwa maana ya kuhamasisha jamii kwenye uhifadhi wa mazingira. Lakini lingine pia tunaendelea kuhamasisha watu au Watanzania wageni kutoka kila kona ya dunia kuja kutembelea hifadhi ya Mpanga Kipengere ili kuona hivi vivutio vya maporomoko ya maji vilivyopo. Lakini hiyo siku pia watakao tutembelea watapata fursa ya kupata nyama pori choma, itakuwa ni moja ya package ambayo tutakuwa tunaiofa kwa hiyo siku. Lakini hiyo itafanywa sasa na mwekezaji, kwa sababu biashara ya nyama pori sio serikali inafanya, anafanya Watanzania wenzetu ambaye mwenye kampuni hizi kampuni za utalii ndo anafanya hiyo ni fursa ya kiuchumi kwake. Kwa hiyo hiyo siku pia ni moja ya maandalizi ambayo au package ambayo tunakuwa tumeiandaa. Lakini ukiachana na hilo pia wageni watakao kutembelea pia watapata fursa ya kujifunza tamaduni zinazopatikana ukanda wa kusini, kwa sababu kule karibu na hifadhi yetu tunazungukwa na Wahehe, Wabena, Wawanji. Kwa hiyo watapata pia fursa ya kuona ule utamaduni wa kule. Kwa hiyo pia tumeandaa mambo ya kiutamaduni ambayo sisi kama ambao tuko kanda ya kati kwa maana ya Dodoma, Singida, Manyara, tunaweza tukija kule pia tutaweza kujifunza watu wa kule tamaduni zao pia zikoje. Kwa hiyo hizo ndio fursa au mtiririko ambao uko mpaka sasa kwenye kuelekea maadhimisho ya siku ya maporomoko ya maji duniani.
Sawa sawa. Na mtazamaji unatazama kupitia Dodoma TV ni The Morning Power Show, na tupo katika Kigoda na hapa tupo na Donasian Makoi, mkuu wa hifadhi ya Mpanga Kipengere, lakini tupo na Jamali Kilavo, afisa mhifadhi kutoka Mpanga Kipengere. Tunazungumza hapa kwa wewe ambaye unatusikiliza pia, basi tuandikie maoni yako kupitia 0710666984, lakini kwa nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako, kwa wewe ambaye unatazama tuandikie hapo maoni yako, na kama una chochote pia unatamani kukifahamu kutoka kwa wageni wetu tulioko hapa. Bado tunaendelea kuzungumza, na mwanzoni pale tuligusia kuhusu mwitikio wa wananchi kuja kutembelea. Tumekuwa tukiona baadhi ya hifadhi nyingine mwamko kama unakuwa mdogo hivi, na ukasema kwamba nyinyi mnapata watu wengi sana ambao ni wanatoka hapa hapa ndani, kwa maana ya utalii wa ndani. Nini siri ya mafanikio haya?
Siri ya mafanikio haya kiukweli ni uboreshaji wa miundombinu la kwanza, yani kila mtu anatamani nikienda kufanya utalii kwenye eneo fulani la hifadhi niweze kufika, yani niweze kutii kiu yangu. Kama nimeweza kufunga safari kutoka Dar es Salaam, kutoka Njombe, kutoka Mbeya, kutoka sijui Moshi, niweze kufika na niweze kutalii bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo kikubwa tumeboresha miundombinu ambayo unakuta ile miundombinu tulivyoiboresha, gari hata gari ya kawaida kabisa inaweza ikapita ndani ya hifadhi. Sio lazima uwe na zile gari zile kwamba kubwa za kitalii, hata gari ndogo kabisa ya kawaida. Kwa hiyo hii inakuwa ni inatoa fursa kwa watu wengi, hata mtu wa kipato cha kawaida kuweza kutembelea ndani ya hifadhi yetu. Lakini kingine pia ni uhamasishaji ambao tunakuwa tunaufanya kwa maana ya media au vyombo vya habari ambavyo vinakuwa viko jirani na maeneo yetu kuhamasisha wale watalii kuja kututembelea. Lakini vile vile pia gharama sio kubwa kwa Mtanzania, kwa sababu kwa Mtanzania tukuingia ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere unakuta kila kitu tu pale getini unatakiwa tulipe 10,620 kwa mtu mzima, na kwa mtoto unakuta ni 8,260. Na pia ile gari, kwa sababu ndani ya hifadhi usafiri unaoruhusiwa ni usafiri wa gari, ambayo gari pia inatakiwa ilipiwe ada au kiingilio cha 23,600. Kwa baada ya hapo ukishalipa tu hivyo, wewe ndani ya hifadhi unatalii mpaka unatii kiu yako. Na pia tumeandaa vijana kwa maana ya askari wale wa hifadhi ambao wako wameandaliwa vizuri, kwa maana well trained kwenye masuala ya utalii. Kwa hiyo ukija pale anakuelezea mpaka mwenyewe uridhike. Yaani na anakuelezea, anakutembeza. Kwa sababu pia utalii wa Mpanga Kipengere kwa asilimia kubwa Ni utalii wa mazingira asilia. Ni utalii pia tunasema ukija Mpanga Kipengere pia ni sehemu ya kutibu afya yako, mwili wako, kwa sababu eneo letu kubwa la hifadhi baada ya barabara pia maeneo vivutio vingi inabidi utembee kidogo ili uvifikie, lakini sio kwamba unatembea sehemu ambayo ni mbaya, ni sehemu ambayo imeandaliwa vizuri. Yaani kuna walking trail ambayo ni nzuri, kwa hiyo unaweza ukatembea labda mita 200, mita 100 kufikia kile kivutio ambacho pia tunasema ukija ni sehemu pia ya kufanya mazoezi fulani. Unafanya mazoezi huku unafanya utalii, yani unatembea huku unaona maporomoko, unatembea unaona ndege, unatembea unaona wanyama. Kwa hiyo ni kitu ambacho, au unaona mandhari. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tumevifanya vinakuwa vinavutia wale wageni wetu wa ndani. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tumejikita kwenye hiyo, yani tunawapata kwa namna hiyo. Ndio.
Jamali, kwa kifupi, unadhani dhana hii ya kwamba watalii wanapaswa tu kutoka nje huko ambao ndio wanaweza kuja kututembelea huku iliyojengeka huko kwenye baadhi ya jamii ina athari ama inaathiri kwa namna moja ama nyingine kuongeza watalii hawa wanaotoka ndani,
Kwa kweli tuseme kwamba kwa nchi yetu imezoeleka hivyo kwamba watalii ni watu kutoka nje wengi kwa kiasi kikubwa, lakini tuseme kwamba Watanzania inabidi wabadilishe mtizamo, inafaa wabadilishe mtizamo na kuona kwamba wao pia ni sehemu kubwa ya kutembelea maeneo yao, kwa sababu kama tulivyosema nchi yetu ina vivutio vingi, na kama tulivyokwisha kusema hapa kusini mwa Tanzania kwa maana hifadhi ya Mpanga Kipengere ni moja ya maeneo ambayo yana vivutio vingi sana.
watoke nje, yeah.
Kwa hiyo tunatamani kwamba Watanzania wengi waelewe na watambue umuhimu wa hivi vivutio, waje kutembea, kwa sababu kama tulivyosema maporomoko ya maji kwa mfano ni moja ya maeneo ambayo kwa mtu ambaye anakuwa labda ametingwa na shughuli za kila siku za kawaida kwenye ofisi au za kimajukumu, inapofika siku akaenda akafika kwenye eneo ambalo lina maporomoko, anaweza kufurahia kuona ile mandhari na hakika inaweza kumbadilisha kabisa. Yani kwa mfano ni siku za weekend unakuja kupumzika, unafurahia, unaona mazingira. Naamini hata siku ya Jumatatu unapofika kazini unafanya kazi yako vizuri. Kwa hiyo tunataka tuwaambie Watanzania kwamba wanayo fursa kubwa ya kutembelea na kuyaona maeneo yao mazuri. Waondokane na dhana ya kusema wageni ni watu kutoka nje ya nchi tu. Hata sisi Watanzania tukitembelea haya maeneo itaongeza fursa ya sisi kuitambua nchi yetu vizuri, lakini vile vile kuongeza kipato kwa nchi yetu, kwa sababu kwa mfano zinapotokea majanga mbalimbali ya dunia ambayo yakasababisha labda watu wakashindwa kusafiri kutoka nje ya nchi, serikali inaweza kukosa mapato, lakini kama tutakuza utalii wa ndani itatusaidia kupata fedha za kuendesha hizi shughuli za uhifadhi kupitia Watanzania wenzetu ambao watakuwa wanatutembelea. Kwa hiyo sisi tunapenda kuwakaribisha na kuwasihi Watanzania wajenge utamaduni wa kutembelea maeneo yao kwa ajili ya kuyaona mandhari nzuri za kuvutia.
Na ni msimu upi bora wa mtu kuja kutembea?
Kwa hifadhi ya Mpanga Kipengere inaweza kufikika misimu yote. Kama tulivyosema, hifadhi ya Mpanga Kipengere ina mchanganyiko wa shughuli mbalimbali. Kwa mfano, ukienda msimu wa mvua unaweza kuona kwamba zinapoanza mvua kipindi cha Novemba kunakuwa na maua, kunakuwa na utalii wa maua. Ni fursa nyingine ya wageni kujionea mandhari ya maua mbalimbali yanayopatikana katika hizo safu za milima ya Kipengere. Lakini unapokuja kwenye msimu ambao ni wa kiangazi, kwenye maporomoko yetu yanakuwa yanavutia zaidi kwa sababu ile kasi ya maji inapungua. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba hifadhi ya Mpanga Kipengere inaweza kutembelewa katika muda wowote, kipindi chochote cha msimu, kwa sababu barabara zake zinapitika vizuri. Lakini vile vile kama nilivyosema, vivutio vinagawanyika katika sehemu mbalimbali, iwe ni maua, iwe ni utalii wa kwenye maji, kwa maana ya kwenye maporomoko, unaweza kupata fursa ya kutembelea ile eneo msimu wote wa mwaka.
Haya, tunapoelekea mwishoni sasa hapa, na nini kifanyike ili kwanza kuongeza hamasa hii ya watu kutembelea, lakini nitatamani pia tujue katika tunapoelekea sasa kwenye haya maadhimisho ya maporomoko Mpanga Kipengere, tutakuwa na matukio gani pengine muhimu zaidi ambayo wananchi wanapaswa kuyafahamu zaidi? Tuanzie hapa Donasia, kufahamu kwanza nini kifanyike.
Nini kifanyike ili tuendelee kupata watalii wa ndani, si ndio?
Wengi zaidi.
Wengi zaidi. Kikubwa ni kutangaza vivutio hivi tulivyo navyo, kwa sababu unakuta hivi vivutio pengine sisi kama Watanzania hatuvifahamu. Lakini kwa sababu sasa hivi bahati nzuri tuna vyombo vya habari kwa ukubwa sana tofauti na miaka ya nyuma, labda miaka ya 90. Sasa hivi ukienda kila mkoa wa Tanzania kuna vyombo vya habari. Kwa nafikiri sisi kama watu wa hifadhi tuna jukumu la kuongeza kasi ya kuvitangaza, kwa sababu platform ya kutangaza ni kubwa zaidi. Lakini lingine ni kuboresha ile miundombinu inayokuwa ndani ya hifadhi, Kwa maana malazi yaweze kuwa mazuri, lakini miundombinu kwa maana ya barabara iweze kufikika vizuri. Na mambo makubwa kuelekea hii siku ambayo tumeandaa ni zaidi, tunasema pia kwenye lango letu pale tutakuwa tuna banda maalum la kupeana elimu kuhusiana na mambo ya uhifadhi, lakini pia tuna wageni mbalimbali maarufu ambao tumewaalika, wengine ni surprise, tunataka siku hiyo watu wakija ndio watawakuta huko. Lakini kingine pia kama nilivyosema awali, pia tuna hiyo issue ya nyama pori choma, lakini pia viingilio vyetu kuna namna tumeviweka, kwa hiyo wageni wetu wakija wataweza kuenjoy maeneo mengi zaidi. Lakini pia kuna maporomoko yalikuwa hayafikiki kwa maana ya maanguko ya maji yalikuwa yako mbali kidogo. Kwa hiyo sasa hivi pia kwa hii siku tumeyatengenezea njia yatafikika, kwa sababu tunasema yako mengi sana, mengine yalikuwa tayari yana njia ziko developed, mengine yalikuwa bado. Lakini kwa sasa kuelekea hii siku kuna mengine tumeyaongeza kuyaongezea njia. Kwa mtu akija siku hiyo ataweza, kama atakuwa na muda mrefu, anaweza akatembelea maporomoko mengi zaidi. Lakini pia tunaendelea kusisitiza Watanzania watembelee maeneo ya hifadhi, ikiwa ni pia juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndo amekuwa mstari wa mbele kwenye kutengeneza ile makala ambayo maarufu kama The Royal Tour. Ile makala inahamasisha mambo ya sisi kama Watanzania tutembelee maeneo yetu ya hifadhi, lakini Mheshimiwa Rais alifanya kwa maana sisi Watanzania na wageni wote kwa maana ya engo zote za dunia. Kwa hiyo tukifanya pia vile ni kwamba tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhamasisha ule utalii wa ndani. Ndio.
Jamali, chochote cha kumalizia?
Mimi niseme kwamba tunawakaribisha sana wenzetu wa Tanzania wenzetu na wageni kutoka nje waje tushirikiane nao kusherehekea hii siku ya maporomoko ya maji duniani. Kimsingi tunaamini kwamba watafurahia uwepo wa vivutio hivyo vya maporomoko ya maji. Kwa hiyo waje kwa wingi, tusherehekee pamoja, tusaidiane kukuza utalii kusini mwa Tanzania na kwenye hifadhi yetu hasa ya Mpanga Kipengere.
Mimi nawashukuru sana.